During this festive season and beyond. So tuko na kampuni zote ambazo zinahusika kupeana usalama katika Mombasa siku ya leo. Tumejadiliana kwa kirefu sana na tumekubaliana kufanya kazi pamoja ili tuhakikishe ya kwamba nyumba zile ambazo wakaazi wengi sana wanaishi hapa Mombasa ambazo zinachungwa na askari zimelindwa, zile restaurants ambaye wananchi wanaenda jioni zimelindwa, kuna bouncers na kuna security guards ambaye ana screen watu wote wanaenda kwa zile mahoteli jioni, na vile vile sehemu ambazo wananchi wageni wanaolala wakiwa hapa Mombasa pia zinachungwa na wenzetu. Kwa hivyo tumekuwa na mkutano mzuri, tuko tayari kufanya kazi pamoja, na ningependa chairman wao aseme jambo moja vile ambavyo what he thinks about this meeting. But we have agreed that we will devolve to the sub-counties. All the sub-counties, the 6 sub-counties, will again meet with the security companies to map out the strategies of how they are going to work together, including patrolling certain notorious areas where we have agreed that police officers will be deployed in the security companies' vehicles to patrol certain areas that we suspect, that we think we need to provide more security. So basically that is the purpose of this meeting. Na tunajua sana Mombasa sasa, kuanzia sasa tutakuwa na wageni wengi sana ambaye watatembelea mji wa Mombasa. Kwa hivyo hii ni moja ya zile harakati za mipangilio wa Disemba katika Mombasa County. Because tunajua wageni wengi watatembelea mji wa Mombasa County, na tumetambua ya kwamba hawa wenzetu wanatekeleza wajibu muhimu sana. Kwa hivyo ni vizuri tufanye kazi na hawa ili tuweze kuhakikishia Wakenya usalama wao wakati watakaotembea Mombasa, na wale wengine sio Wakenya ambayo watatembelea kaunti yetu ya Mombasa. Bwana Chairman.
Yeah. Thank you, gentlemen. My name is Mr. Ndegwa, and I'm the current chairman of the Mombasa Private Security Forum. And I want to thank the County Commissioner for inviting us in this periodical meeting, because we've been meeting from time to time and discussing issues of security in our county, and particularly now in December. And we have discussed in length on issues that arises during Christmas, during this festival season, and we have agreed to work together to enhance security all over the county for the betterment of all people involved. We have agreed also to give our equipment vehicles to supplement the police with movement so that the response can be more efficient to the betterment of all involved. We agree that when the security environment is good, it is good for everybody, including ourselves, including the police, and including the common mwananchi. We thank you for that, and we are ready for that cooperation to continue. Thank you very much.
Thank you. Yes.
Kuna swali, tunazungumzia masuala ya usalama na bila shaka kumekuwa na mauaji leo hii asubuhi katika eneo la Likoni.
Yes.
Kuna habari pia ambazo hatujathibitisha zinasema kuna watu wawili ambao waliuliwa eneo la Utange. Vile vile siku ya Jumamosi
Nitasema kidogo kisha nitampisha pia ndugu yangu hapa atasema kidogo. Hali ya usalama ya Mombasa tunajua ina changamoto, lakini tunakabiliana vilivyo. Tumeweka bidii na tutazidi kuweka bidii. Kuna sehemu ambazo tumezitambua ambazo zinahitaji kushughulikiwa, na hizo sehemu tulisema ya kwamba tutafanya kazi sehemu hiyo kijiji kwa kijiji. We will move systematically in those specific areas that we suspect that there could be criminals hiding there. So very soon you will see action that you have never seen before in this county. Hiyo kazi itatekelezwa. We are serious on this issue. There are three criminals I think that we are after. We now know who we are looking for. We now know who we want, and we are going for them. All we ask is anybody with any information that can lead to the arrest of those criminals that we are looking for to volunteer, give us information so that we are able to arrest these criminals. Talk about the incident here this morning.
Vile mmesikia waliotangulia wakisema, tumekutana hapa leo kwa sababu tunataka tuwe na mwelekeo moja. Wale wanafanya kazi ya private sector ya security na sisi tuungane pamoja, kwa sababu tumekubaliana sisi wote kwa pamoja kwamba wale watu tunatumikia ni watu wetu sisi wote, na ndio sababu tumekaa hapa. Na ndugu ameuliza ya kwamba kumekuweko na kutokuwa na usalama nzuri katika sehemu kadhaa ambayo umetaja Utange na katikati ya mji wetu na Likoni. Leo katika sehemu ya Likoni mapema asubuhi, wahalifu waliweza kwenda kuvamia vijana wetu katika ofisi ya DO, waliweza kukabiliana na hawa na tuliweza kupoteza mtu mmoja ambaye ni private security na mmoja akajeruhiwa. Na tunapoongea sasa, maafisa wetu wako mbioni kufuatilia wale waliohusika. Tumepata habari muhimu ambayo tunafuatilia, na nataka pia kuthibitishia watu wetu kwamba katika sehemu ya Utange hatuna jambo lote tumepata kufikia sasa kwamba kuna mtu ameuawa pale. Na umesema juzi weekendi kuna watu wawili waliuawa. Waliouawa walikuwa wahalifu ambayo walikuwa wamepanga mpango wa kwenda kunyang'anya mfanyabiashara moja pesa ambaye alikuwa tayari kwenda kulipa wafanyakazi. Na hapo kupitia kwa watu wetu wanaopenda amani waliweza kupasha habari kwa watumishi wao usalama, na mara moja maofisa waliokuwa wanapiga doria katika sehemu hiyo wakaenda na wakapata watu nne ambayo walipoulizwa hawa ni kina nani, mmoja wao aliweza kukimbia kwa gari na lengo la kuchukua bunduki haramu aweze kuumiza askari wetu, lakini kwa haraka maofisa wetu waliweza kutangulia kuchukua hatua iliyofaa. Na mimi nataka kuahidi watu yetu ya kwamba usalama wetu wa kaunti yetu ya Mombasa iko thabiti, inashikiliwa vizuri, na tunataka kushukuru nyinyi waandishi wa habari na wakaaji wa kaunti hii kwa kila wakati kwa kujitolea kutoa habari ambayo imetusaidia sisi kufika penye tupo. Na tunaomba nyinyi pia, nyinyi wasaliwa na wakaaji wa hapa, hamtahama Mombasa. Mombasa ni kwetu sisi wote, na Mombasa ni lango ambalo linalete uchumi kujengeka katika nchi yetu. Kwa hivyo wakati tunasema mambo tuwe tunaangalia Tunasema mambo gani itafutia wageni wetu au itafukuza wageni wetu.
Yes, Karen.
Hili tukio la leo, kuvamiwa kwa ile ofisi ya DO, ningependa kujua kama hawa.
Naam, ni afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Mombasa, Johnson Ipara akielezea tu swala la ama hali ilivyo katika kutafuta wale ambao walihusika katika mauaji ya Askari Gongo katika kaunti hiyo. Ni taarifa ambayo tumeweza kuipata moja kwa moja kutoka mjini Mombasa.